Nazareth tunaomba na tunaamini. Tuinue mikono yetu tunapomkaribisha mtumishi wa Mungu katika jina la Yesu.
Asante, tunashukuru Mungu kwa nafasi, kibali na neema ambayo ametupa. Nawapa nafasi ya kumshukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwaminifu sana. Jina la Bwana litukuzwe. Muinue tu Bwana, mwambie Mungu ni asante kwa neno. Appreciate tu Mungu ili unapolipokea neno lifanye kazi ndani yako. Father, we thank you as we receive the word, we pray that the word will have a place in us. In the name of Jesus, the word will have a place in us. Neno lipate nafasi ndani yetu siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. We believe in the word that God, it has power, it has life, because you and your word are one. Wewe ni Mungu na wewe na neno lako ni moja. Tunakushukuru sana. We praise your Mungu kwa uaminifu wake. Tunaenda kubarikiwa na ninashukuru Mungu ya kwamba ataongea nasi. Jina la Bwana litukuzwe. Naenda kuongea na wewe mtu wa Mungu kutoka katika neno la Bwana. Tuangalie maandiko katika kitabu cha Esther mlango wa 4, na nitaongea kuna aina nyingi tofauti tofauti za maombi. Kuna maombi ambayo ni maombi ya shukurani, maombi ambayo ni ya confess, ya kutubu dhambi. There is prayer of thanksgiving, kuna prayer of intercession as we are going to look at, and I believe God ya kwamba tutabarikiwa sote katika jina la Bwana. The book of Esther chapter number 4 from verse number 1. Esther chapter 4 from verse 1. We read up to verse 17 and we are going to be blessed of God. Maandiko inasema, when Mordecai alipojua yote yaliyokwisha kufanyika, alirarua mavazi yake na kuvaa nguo za magunia na kujipa kama jivu. Akaenda mjini akiomboleza kwa sauti na kwa uchungu. Alikwenda akisimama nje ya lango la mfalme, na sababu hakuna yeyote aliyeruhusiwa kuingia akiwa amevaa nguo za magunia katika kila jimbo ambapo amri na agizo la mfalme lilifika. Kulikuwa na maombolezo makuu miongoni mwa Wayahudi pamoja na kufunga, kulia na kuomboleza. Watu wengi wakalala juu ya nguo za magunia na majivu. Wakati wajakazi wa Esther na matowashi walipokuja na kumwambia kuhusu Mordekai, alipatwa na huzuni kuu. Alimtumia nguo avae badala ya nguo za magunia, lakini Mordekai hakuzikubali. Ndipo Esther akamuita Hathaki, mmoja wapo wa matowashi wa mfalme, ambaye alikuwa amewekwa kumhudumia Esther. Akamwagiza kutafuta ni nini kilikuwa kikimtaabisha Mordekai na ni kwa nini. Basi Hathaki alitoka nje kwenda kumwendea Mordekai kwenye uwanja ulio wazi na mji mbele ya lango la mfalme. Mordekai akamwambia kila kitu ambacho kimempata pamoja na hesabu ya kamili ya fedha Hamani alizoahidi kulipa katika hazina ya kifalme kwa ajili ya maangamizi ya Wayahudi. Akampa nakala ya andiko la amri kwa ajili ya maangamizi yao lililokuwa limechapishwa huko Shushani, kumwonyesha Esther Na kumwelezea. Mordekai akamwambia towashi amshawishi Esta kwenda mbele ya mfalme kuomba rehema na kumsihi kwa ajili ya watu wake. Hathaki akarudi na Esta na kumwarifu lile Mordekai alilosema. Kisha Esta akamwamuru amweleze Mordekai, maafisa wote wa mfalme na watu wa majimbo ya kifalme wanajua kuwa mwanaume au mwanamke yeyote ambaye ataingia kumwona mfalme katika ua wa ndani bila kuitwa na mfalme na sheria, ana sheria moja tu, atauawa. Njia pekee kinyume na hili ni mfalme kumnyoshea fimbo ya dhahabu ili aishi. Lakini siku 30 zimepita tangu nilipoitwa kwenda kwa mfalme. Wakati maneno ya Esta yalipotaarifiwa kwa Mordekai, Mordekai alirudisha jibu hili: usifikiri kwamba kwa sababu uko katika nyumba ya mfalme, wewe mwenyewe katika Wayahudi wote utapona. Kwa kuwa kama utakaa kimya wakati huu, msaada na ukombozi wa Wayahudi utatoka mahali pengine, lakini wewe na jamaa ya baba yako mtaangamia. Nani ajuae kwamba hukuja kwenye nafasi ya kifalme kwa ajili ya wakati kama huu? Kisha Esta alituma jibu hili kwa Mordekai: nenda kusanya pamoja Wayahudi wote walioko Shushani, fungeni kwa ajili yangu, msile wala kunywa kwa siku 3 usiku na mchana. Mimi na wajakazi wangu tutafunga kama mnavyofanya. Baada ya kufanyika hili, nitakwenda kwa mfalme, hata ingawa ni kinyume cha sheria. Ikiwa ni kuangamia, na niangamie. Kwa hiyo Mordekai alikwenda zake na kutekeleza maagizo yote ya Esta. Mungu alibariki neno lake. Tunaenda kuangalia kuhusu maisha ya Esta, Mordekai na Waisraeli. Maandiko yanasema ya kwamba kukawa wakati ambapo Waisraeli walitangaziwa ya kwamba wanaenda kuangamizwa. Neno likaenea, pesa zikalipwa, ikachapishwa ya kwamba Waisraeli, Wayahudi wote watauawa. Maandiko yanasema kulikuwa na Mordekai ambaye alikuwa ni bawabu katika mlango wa mfalme. Esta naye alikuwa ameshaolewa na mfalme, alikuwa malkia. Maandiko yanasema ya kwamba Mordekai alipojua amri ambayo ilikuwa imetengenezwa na mpango uliokuwa umetengenezwa wa kuangamiza Wayahudi, alisikia huzuni. Maandiko yanasema akatoa, akararua mavazi yake, akavaa mavazi ya magunia, akajipaka majivu kama ishara ya kuomboleza. Habari hiyo ilipomfikia Esta, maandiko yanasema ya kwamba Esta akatuma mavazi mapya ili Mordekai avae. Mordekai akakataa. Maandiko yanaendelea kusema ya kwamba Esta akataka kujua Mordekai ni kwa nini haya yametendeka. Mordekai akatuma neno akasema Esta aambiwe ya kwamba kumetangazwa kuangamizwa kwa Wayahudi wote, na Esta aambiwe ya kwamba yeye ako katika nyumba ya mfalme na Mungu anaweza kuwa amemweka pale ili Waisraeli waweze kuokolewa. Maandiko yanasema Esta akasema, mimi siruhusiwi kwenda kumwona mfalme bila ruhusa. Na alikuwa ameshamuona mfalme siku hata 30 zilikuwa hazijaisha. Alikuwa anaruhusiwa tu kumuona mfalme ambaye alikuwa ni mume wake after every 30 days. Kisha maandiko inaendelea kusema ya kwamba wakati Mordekai alirudishiwa ripoti ile, alimwambia Esta, sikia, ukikataa kutusaidia bado msaada wetu unaweza ukatoka mahali pengine. Maandiko inaendelea kuongeza ikisema ya kwamba naye Esta aliporudishiwa habari ile akasema, Mordekai na Wayahudi wote waliokuwa mji ule wa Shushani waambiwe hivi, wafunge siku 3 usiku na mchana, wasile wala wasinywe, kwa sababu ilikuwa kinyume na sheria Esta kwenda mbele za mfalme kabla ya siku. Ilikuwa ukienda mbele za mfalme upatikane karibu na yeye unauawa, isipokuwa tu mfalme akunyoshee kile kijiti cha kifalme kilichokuwa cha dhahabu. Hapo sasa tunamuona Esta Akitumana kwa Mordekai akisema, Mordekai waambiwe, kwa sababu ni kinyume na sheria, wanaomba ya kwamba wafunge na wamuombee Esther ili apate kibali. Tunaona maombi ya intercessory ni maombi ambayo ni ya kusimama kwenye pengo kwa ajili ya mwingine. Neno la Kilatini ambalo linatoka neno intercessor inamaanisha mtu ambaye anasimama in between, ama mtu anayekuja katikati ya moja na mwingine. Inamaanisha yule ambaye anafanya on behalf of the other, unafanya kwa niaba ya. Tunamuona Mordekai akiambiwa na Esther, mumulilie Mungu, msimame mbele za Mungu, mumuombe kwa niaba yangu. Maombi ya intercessory ni kwenda mbele za Mungu, si kwa sababu yako peke yake na mahitaji yako, lakini kwa sababu ya mtu mwingine, kwa sababu ya hali ya watu wengine, kwa sababu ya maisha ya watu wengine. Jina la Bwana litukuzwe. Tunamuona Mordekai akitii sauti ya Esther, wakafunga siku 3, wakaomba kwa sababu ya kumwombea Esther. Angalia, siku 3 watu wanaomba Mungu, tunaomba Mordekai anaomba, anasema na Esther apate kibali. Mordekai na Wayahudi wote wa kule mji wa Shushan wanasema, Bwana, tunaomba Esther akienda mbele za mfalme aende apate kibali. Wapendwa, ni vizuri kuwa mtu ambaye umeokoka, umemjua Mungu na usimame kwenye pengo kwa ajili ya kuombea wengine, kwa ajili ya kuombea mahitaji yao, kwa ajili ya kuombea mambo yao, naye Mungu husikia na akajibu. Maombi ya intercessory inaweza ikabadilisha. Maana wakati Esther alipoombewa na Mordekai, ukweli ni kwamba Wayahudi waliposimama kwenye pengo, Esther alipata kibali. Nina imani ya kwamba kuna hali watu wanapitia, na wakati tunasimama kwenye pengo kwa niaba yao, mambo yanaweza yakabadilika. Unaweza kuwa uko pale unapitia kipindi kama cha Esther. Kuna mambo ambayo yanakusumbua, kuna hali ambayo ni ngumu mbele yako. Wapendwa, ni vizuri kuombewa. Wakati wewe unakuta hali ni ngumu, tafuta watu watakaosimama kama Mordekai na Wayahudi kwa sehemu ya pengo kwa niaba yako, na ukweli ni kwamba kibali kitapatikana. Unaweza kuwa una watu unajua wanapitia kipindi kigumu. Ni vizuri wapendwa kusimama kwenye pengo kwa sababu yao. Unasimama katikati ya watu wale na shida wanayoipitia, unatangaza nguvu za Mungu, unatangaza kinyume na kazi ya shetani, unasambaratisha kazi ya kina Naaman kwa jina la Yesu. Kuna mahamani wengi wanapanga kuangamiza maisha ya watu. Kuna mahamani wengi wanapanga kuangamiza na kusambaratisha biashara za watu. Kuna ndoa za watu zina mahamani wanazozifuata, lakini kwa sababu ya kuomba maombi ya intercession, wakati watu wanasimama kwenye pengo kwa sababu ya mwingine, tunaona mambo yanatendeka na Mungu anashuka na mambo yanakuwa ya mazuri kwa utukufu wa jina la Bwana. Hata kama pesa zililipwa, hata kama watu walikuwa wameambiwa watu hawa wakiangamiwa pesa zitakuwa, hata kama decree ilikuwa imeandikwa, ilikuwa inangojea tu sahihi ya mfalme. Unaweza kuwa unapitia mahali ambapo kuna sahihi imewekwa, imengoja tu daktari ya confirm. Huyu ni Mungu anaweza kubadilisha hata hiyo operation in the name of Jesus. Tumeona watu walikuwa wametangaziwa cesarean, lakini kwa sababu ya wapendwa kusimama kwenye pengo wanajifungua vizuri katika jina la Yesu. Kunaye Mungu ana uwezo wa kubadilisha transfer ulioandikiwa, kufutwa ulioandikiwa. Mungu anaweza akabadilisha, wakakuja na wakatupilia mbali, kwa sababu ni Mungu ambaye anasikia maombi. Intercession prayer ni wakati we plead to God for our needs and for the needs of others. Si kwetu peke yake. Unalia, unamuita Mungu hata kwa sababu yako. Tunamuona mtumishi wa Mungu aliyeitwa Hezekia akimuita Mungu, akimwambia Mungu nikumbuke. Alipoambiwa atakufa, aligeukia ukuta.
Akasimama kwenye pengo na Mungu akamwambia, nimekuongezea miaka 15. When we intercede for a situation, there is the power of God ambayo hushuka na ikafanya mambo yasiyo ya kawaida. Intercessory prayer inafanya tunaendelea kuwa na wingi na kuitafakari neno la Mungu, kwa sababu intercessory ni kuingia kati, kumwambia Mungu ulisema. Mungu wewe ulisema, umeandika, imeandikwa. Wakati unapoombea mtu ni vizuri kukumbuka ya kwamba kuna maandiko yanayohusiana na hali ile. Kumwambia Mungu kama vile Ibrahimu alivyofanya wakati wa Lot. Maandiko inasema Mungu akiwa anaenda kuangamiza Sodoma na Gomora, tunamuona Ibrahimu akisimama kwenye pengo, anamuuliza Mungu, je, ukipata watu 50 utaangamiza? Mungu anasema hapana. Na nina imani Ibrahimu angemwambia Mungu, kama vile umesema, Mungu fanya hivyo. Maana Mungu na neno lake hauwezi ukamgawanya. God and his word are inseparable. Praise the name of Jesus. Kuomba maombi kwa niaba ya wengine ni sehemu yetu kama Wakristo, ni jukumu letu kama Wakristo. Tunaona maandiko, Bible inasema na Yesu akawafundisha wanafunzi wake jinsi ya kuomba, kwa sababu walimwambia tufundishe jinsi ya kuomba. If there is something that is important in the scriptures, is prayer. Bible inasema we pray without ceasing in First Thessalonians. Tuombe bila kukoma. Na kama Mungu anatarajia tuombe bila kukoma, what are we going to pray? At times ni vizuri kuomba kwa niaba ya wengine. We come from families that have challenges. We come from backgrounds ambazo ni ngumu. Lakini kwa sababu ya kusimama kwenye pengo na kuomba, things can change. Praise the name of the Lord. Na sisi kama wale wanaoitanishwa na Yesu, tunamuona Yesu hata na yeye akiwa mfano mzuri wa intercessory prayer. Let us see the example of Jesus according to 1 Timothy chapter 2 verse 5. Tunamuona Yesu akiwa mediator, akisimama kati, akiongea na Mungu kwa niaba yetu. 1 Timothy chapter 2 verse 5, maandiko inasema, kwa maana kuna Mungu mmoja na mpatanishi mmoja kati ya Mungu na wanadamu, yaani mwanadamu Yesu Kristo. We see Jesus, yeye ni mfano mzuri kwetu kwa sisi, kwa sababu when we pray intercessory prayer, we are doing like what Jesus did. We are emulating Jesus. Tunafanya kama vile Yesu alivyofanya. Tunaona Yesu alikuwa wa kusimama kwenye pengo kati ya Mungu na sisi, mpatanishi, yule ambaye analete pamoja. Unaweza kuwa uko katika jamii ambayo watu hawaelewani, ukafanyika mpatanishi, ukawaleta pamoja kwa ulimwengu wa roho kwa maombi. Ukatoka mahali kuna mke na mume wamekosana, you intercede on behalf of that marriage na ikarudi pamoja to the glory of God. Maana Yesu ameketi katika mkono wa kuume wa Mungu Baba ili ya make intercession on our behalf. We see in the book of John chapter 17 verses 18 to 21, Yesu akifanya intercession kwa sababu ya wanafunzi wake na hata kwa sababu yetu sisi. Maandiko inasema, as thou hast sent me into the world, Yesu anasema, even so have I also sent them into the world. And for their sake I sanctify myself, that they also might be sanctified through the truth. Neither pray I for this alone, but for them also which shall believe on me through their word, that they all may be one, as thou, Father, art in me and I in thee, that they also may be one in us, that the world may believe that thou hast sent me. Yesu anaomba, anasema, Baba, nakuomba wafanye wakawe kitu kimoja. Ana intercede on behalf of the church. Ana intercede on behalf of the disciples. Anasema nawaombea wakawe kitu kimoja. We see Jesus interceding, akisimama kwenye pengo akiombea wengine.
Wapendwa, ni vizuri kusimama kwenye pengo na kuomba kwa niaba ya mwingine. Wakati hauoni mwingine hakuji church, wakati unaona mwingine haendi vizuri, biashara yake haiko sawa, kazi yake inashuka, si kukaa kumsema. Wakati wetu sasa wa kusimama kwenye hiyo pengo na kumwombea. When you see a young man is going wrong, when you see a young lady is being involved in evil things, it is our responsibility as the church to pray for them. You as a believer, unapoona ndugu yako maisha yake inaangamia, familia inasambaratika, jamii inakaa vibaya, it is our responsibility as believers that we intercede for them. Ya kwamba Mungu tunaomba uingilie kati hali ya wapendwa hawa, ondoa shida hii, ondoa magonjwa, mambo ambayo yanawafinya. Na Mungu wetu ni mwaminifu, yeye husikia. Yesu akaomba akasema, naomba wakawe kitu kimoja kama vile sisi tulivyo moja, na sio hawa peke yake, hata wale watakao kuja baadaye. In the book of Romans chapter number 8 verse 34, we see another example that Jesus is making intercession. Maandiko inasema Warumi 8:34 ya kwamba who is he that condemneth? Ni nani anayehukumu? It is Christ that died. Yes, rather that is risen again, who is even at the right hand of God, who also maketh intercession for us. Maandiko inatuambia Yesu anafanya uombezi kwa sababu yetu, anatuombea mambo yetu yawe sawa. Yeye ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi, na kile kimemsababisha awe pale ni kuendelea kukuombea wewe, kuendelea kuniombea mimi. He is making intercession for us at the right hand of God. He is seated there telling God, have mercy on them, have mercy on them, protect them, cover them, uwapatie baraka, uwatendee mema. I died for them. Jesus is making intercession for us. Hallelujah. The other example in the book of Hebrews chapter 7 verse 25, tunamuona Yesu kama kuhani. Na kuhani kazi yake ilikuwa yeye ana represent watu kwa Mungu. Kazi ya kuhani ilikuwa kuchukua sadaka kuipeleka mbele za Mungu kwa niaba ya watu. Tunaona kuhani Haruni wakati wa Israeli na jamii yake na Walawi wakienda mbele za Mungu, wanatoa kondoo, wanatoa mbuzi na ng'ombe, damu inamwagika ili Waisraeli wasamehewe dhambi. Wanaongelesha Mungu, wanasema samehe watu hawa dhambi zao. Wanasimama mbele za Mungu. Na Yesu, maandiko inasema yeye kama kuhani mkuu pia anaweza, kwa sababu in verse 25 of Hebrews chapter 7 inasema, wherefore he is also able, Jesus, to save them to the uttermost that come unto God by him. Yesu anaweza kuokoa wote wanaoenda kwa Mungu kupitia yeye. How does he do that? Seeing that he ever lives to make intercession for them. Anafanya uombezi kwa sababu yao. Yesu anafanya uombezi kwa sababu ya walevi. Yesu anafanya uombezi kwa sababu ya wauaji. Anafanya uombezi kwa sababu ya malaya. Anafanya uombezi kwa sababu ya watu waovu, hata wachawi. Yesu anafanya uombezi kwa niaba yao. Anaambia Mungu wanaweza wakabadilika. Ndio sababu unashangaa kwa nini hao watu wabaya bado wanaishi, kwa sababu Yesu anawaombea. Yesu is busy praying for them. He is telling God, have mercy on them. I died for them. Maana maandiko inasema, Yesu anasema, I did not come for them that are righteous. I came for the lost sheep of Israel. Nilikuja kutafuta waliopotea. Walevi wamepotea, wachawi wamepotea, wenye wivu wamepotea, wale wanakusengenya wamepotea. Mungu anataka wabadilike. Yesu ana make intercession, anawaombea. Kwa hivyo hata na sisi watu wa Mungu, kama uko katikati ya mahali palipo na shida, endelea kuombea hali. Ombea huyo tajiri wako ambaye ni mbaya, ombea huyo tajiri wako ambaye ni mlevi, ombea huyo mume ambaye amepotea, huyo mtoto aliyeumia na kuingia kwa anasa. It is our responsibility to pray for them. Yesu ana make intercession. Praise the name of Jesus. Tunamuona Yesu katika Isaia 53 mstari wa 12. Maandiko inasema ya kwamba Yesu alikuja Akapigwa mijeledi, akateseka, akadhihakiwa. Isaiah 53 verse 12, maandiko inasema, "Therefore will I divide him a portion with the great, and he shall divide the spoil with the strong, because he has poured out his soul unto death, and he was numbered with the transgressors, and he bare the sins of many and made intercession for the transgressors." Maandiko inasema Isaia anatoa unabii, anasema ya kwamba Yesu atakapozaliwa atazaliwa ili aendelee kuombea wale wenye dhambi, wale wanafanya maovu, wale wanaangamiza nyumba za watu. Yeye atawasaidia, atawaombea. Jina la Bwana litukuzwe. Yesu anafanya intercession. That is our responsibility, that we pray for the people, the young people who are spoiled, those who are using drugs, wale ambao wanatuibia kama taifa, wanafanya corruption. It is our responsibility to pray for them. Yesu angekuwa mwanadamu leo kama sisi, angewaombea ya kwamba Mungu wahurumie, wasamehe, wajue. Imagine kungekuwa na hofu ya Mungu ndani ya watu. Hiyo mabilioni tunasikia zinaibiwa za wagonjwa, mabilioni ya kujenga. Leo hii tungekuwa maisha mazuri. Let us pray for them to come to Jesus. Tunaombea hao viongozi wetu ambao Jehova Mungu wamejawa na tamaa ya fedha na anasa za ulimwengu. As a church we stand in the gap for them. We pray that they may come to the light, wajue mwangaza, wabadilike kama vile Zakayo alibadilika alipojua dhambi zake, alirudisha zote, hofu ya Mungu ikaingia ndani yake. My Father, we pray for them that this nation is not going to be destroyed. This nation is not going to perish, but the power of God will save and deliver us from the spirit of corruption. In the name of Jesus, may the power of God come upon even our government, our government in the counties, our government in the national level, ya kwamba nguvu za Mungu zishike hawa viongozi wetu, ziwabadilishe in the name of Jesus. Tunawaombea kwa sababu it is our responsibility. Praise the name of the Lord. We see the biblical example of Moses in the book of Numbers chapter 14. Musa amekasirika, Mungu amekasirika. Tunaona Musa akiintervene in Numbers.